Uhuru Kenyatta akiwa mmoja wa waangalizi wa uchaguzi kule Afrika Kusini. Mtazamaji, kama tulivyokuelezea hapo awali kwamba kesho itakuwa ni sikukuu ya Madaraka, sherehe itakuwa inaendelea katika uwanja wa Masinde Muliro katika eneo la Bungoma kule ambako wanahabari wenzangu tayari wamekuwa huko tangu jana. Hebu sasa basi tuwasiliane na mwanahabari mwenzangu ambaye ni Suleiman Yeri atuelezee kuhusiana na maandalizi na kufikia jioni ya leo hali iko vipi. Suleiman Yeri.
Shukran sana Ali Mwanzo ukiwa pale studioni. Tunakuja moja kwa moja kutoka hapa katika uga wa Masinde Muliro Kanduyi katika kaunti hii ya Bungoma, ambapo hapa ndipo patakapokuwa mwenyeji wa makala ya 61 ya Madaraka Day ambayo yatakuwa yanafanyika hapa katika kaunti hii. Kwa mara ya kwanza kabisa sherehe hizi zitakuwa zinafanyika katika eneo hili la magharibi, ukizingatia kwamba sherehe hizi pia zimekuwa zikizunguka katika baadhi ya kaunti. Sherehe mbalimbali za kitaifa zimekuwa zikifanyika katika kaunti mbalimbali. Tuliona kule Kericho ikifanyika sherehe za mashujaa, kule Embu pia vile vile tumeona sherehe hizi zikifanyika katika kaunti za Kisii. Vile vile pia tumekuwa tukiona kaunti hizi zikiandaa makala haya kama vile Kisumu. Umuhimu wa kuandaliwa makala haya ya sherehe hizi za sikukuu kulingana na viongozi wa kitaifa ni kwamba ni kuhakikisha kwamba kila Mkenya anajihisi kwamba anao nafasi katika kukumbatia, pia vile vile kuleta uwiano. Hayo ndio yalikuwa yakizungumzwa asubuhi ya leo wakati viongozi wa eneo hili walipokuwa wakizungumza na wanahabari, ambapo tulikuwa naye pale ambaye ni mratibu wa masuala ya utawala katika eneo hili la Magharibi, Bwana Mashari, ambapo amezungumzia kwamba wapo tayari kwa kuandaa sherehe hizi za Madaraka hapa katika uga huu wa Masinde Muliro. Kama unavyoziona picha mbalimbali, usalama katika kaunti hii umeimarishwa, vikosi kutoka vikosi mbalimbali vya kijeshi, vile vile vikosi vya maafisa wa polisi wako hapa kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa na kwamba Wakenya wanaweza kufika hapa na kusherehekea siku hiyo yao ya kuweza kujitawala. Manake ni siku ambapo utawala wa ndani ulikuwa unachukua mamlaka yake na kuanza kujiongoza wao wenyewe na kuondoa baadhi ya viongozi wale mabeberu waliokuwa wakiongoza taifa hili la Kenya. Umuhimu wa sherehe hizi wakati huu ni upi? Manake unaendana na ile kauli mbiu iliyowekwa ya kilimo na utoshelezo wa chakula. Hiyo ndio moja ya kauli mbiu ama ndio kauli mbiu ya sherehe hizi za Madaraka mwaka huu ambazo zinaandaliwa hapa. Kwa nini zinaandaliwa hapa? Ikifahamika kwamba kaunti hii ya Bungoma pia inajivunia sana pia kuwa na wakulima ambao wanajihusisha na kilimo cha mimea mbalimbali, tukianza na mimea ya sukari ambacho kwa muda kimekuwa kikikumbwa na balaa zake, lakini kulingana na vile tulivyoelezwa na mratibu wa utawala eneo hili ni kwamba tayari serikali imeweza kuanza kuwalipa baadhi ya wale wakulima ambao walikuwa wanapeleka sukari zao ama wakipeleka miwa yao katika baadhi ya mitambo na kuweza kusagwa na kufanywa kuwa sukari. Lakini amezungumza kwamba pia kuna baadhi ya madeni ambayo hayajakuwa hayajalipwa, lakini mpango wa kuwalipa madeni hayo umewekwa katika bajeti ya mwaka 2024 2025, hivyo kuhakiki kwamba wakulima ambao wanaidai serikali watakuwa wanalipwa fedha zao za kilimo hicho cha sukari. Sukari hapa inatoka katika maeneo mbalimbali, inatoka katika eneo la Nzoia, vile vile katika eneo la Kabras, vile vile Mumias. Kwa sababu sherehe hizi zikiandaliwa katika eneo hili la Bungoma, imefanywa kuwa sherehe ya mkazi wa eneo nzima la Magharibi, likiileta pamoja kaunti ya Kakamega, kaunti ya Busia, kaunti ya Trans Nzoia na vile vile kaunti hii ya Bungoma ambayo ndio mwenyeji wa sherehe hizi za 61 za Madaraka. Ni muhimu sana kwa wenyeji wa hapa, manake pia wanahisi ndio wakati wao pia wa kuelezea yale mambo yao. Wanahisi kwamba huu ndio wakati biashara zao zile ambazo zimekuwa zikivuma hapa zitakuwa zikizungumziwa pakubwa na jinsi ambazo zitakuwa zikifanyiwa ufufuzi, kama vile biashara ama kilimo cha mahindi ambacho pia kwa wakati kimekuwa kimekumbwa na balaa zake, lakini sasa hivi kilimo hicho tumeona serikali ikiweza kuweka pembejeo za bei nafuu. Vile vile tumeona kwamba zile pembejeo za top dressing zimeanza kusambazwa ili kuhakikisha kwamba kilimo hicho kinazidi kunawiri. Serikali katika ruwaza wake ambayo ni ya kuangalia kuimarisha uchumi wa bei wa chini beta, umekuwa pia na ruwaza hiyo ya kuangalia masuala ya kilimo. Na katika lile swala ambalo lilitokea kule Kericho Manzu, ni kwamba kulikuwa na mkanyagano kule wakati wa sherehe zile za mashujaa. Kwa hivyo hizi ndio sherehe nyingine baada ya zile mashujaa kufanyika kule Kericho. Sasa hivi ni sherehe za Madaraka zinafanyika hapa zikiwa zimetoka nje. Serikali imehakiki kwamba imeweka viwango vyote kuwa sambamba Kuhakikishia Wakenya kwamba hakutaonekana mvurugano ama mkanyagano kama ule ambao ulishuhudiwa kule Kericho, ili kuhakikisha kwamba kila Mkenya anafika hapa na kuweza kufurahia kile ambacho kitakuwa kikifanyika hapa. Kwa hivyo watazamaji, ni kwamba rais anapokuja hapa kuongoza taifa kwa sherehe hizo za Madaraka hapo kesho, wakazi na wenyeji wa hapa watakuwa na matarajio mengi makubwa sana kutoka kwake, wakitarajia vipi ambavyo watakuwa wanazidi kuimarisha maisha ya wakazi wa hapa. Tumeona kwamba kuna miradi mbalimbali. Awali leo amefungua ofisi ya uhamiaji ambapo itakuwa rahisi kwa wenyeji wa hapa sasa kuweza kupata pasipoti zao kutoka katika ofisi hizo, kwa sababu ofisi hizi watu hapa walikuwa wanalazimika kwanza kuondoka hapa kwenda hadi jijini Nairobi au kwenda hadi Kisumu ama Nakuru kwenda kutafuta vyeti hivi vya pasipoti. Vile vile wahamiaji kutoka maeneo ya Uganda ambao ni wengi baadhi yao wakiwa hapa, kwa sababu mji huu wa Bungoma ni mji karibu na mpakani ambapo unawapokea wageni wengi kutoka maeneo ya Uganda, Burundi na vile vile Rwanda. Kufikia hapo mimi niseme asante kwa kutazama taarifa hizi. Nataka nikuregeshe pale studioni kwa mwenzangu Ali Wanzu. Mimi ni Suleiman Yeri.
Asante sana Suleiman Yeri. Basi usisahau kesho asubuhi, bila shaka kuanzia mwendo wa saa 12 za asubuhi utakuwa nami na pia nitajumuika na kina Suleiman Yeri na hata Emmanuel To na kundi zima la wanahabari wa shirika hili la KTN News ambao watakuwa wako katika maeneo ya Masinde Muliro pale sehemu ya Kanduyi ili kutuletea taarifa hizo kwa njia ya moja kwa moja, na pia tutakuwa na mahojiano kuanzia saa 12 asubuhi. Basi ungana nami kwenye kipindi maalum ambacho tumekuandalia miaka 61 ya siku kuu ya Madaraka. Kufikia hapa hatuna la ziada ise. Kwa niaba ya wenzangu ambao tunasaidiana sana ama kushirikiana kufanikisha taarifa hizi, mimi naitwa Ali Manzu. Endelea kutazama, tukutane tena hapo kesho asubuhi. Kwa heri kwa sasa.